Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanaharibu tabia zetu na yanatukosesha fadhila nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ndimi zetu. Tabia zetu zinaharibiwa na midomo yetu, na ndio maana saa nyingine unapomuona mtu kabla hajafungua mdomo wake unaweza ukampa maksi 100, sema mashallah, haia yake jinsi alivyo, mavazi yake alivyovaa, sema mashallah, yule anaonekana mtu wa kheri. Akifungua mdomo wake tu ndio utajua kwamba ni wa kheri kweli au wa shari. Dalili ya akhlaki za mtu zinatambulishwa na ndimi zetu na midomo yetu. Na katika mambo ambayo yanakula amali za mja na yanamuharibia mja fadhila zake za ibada zake mbalimbali ni ndimi zetu, tunazungumzaje? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqul liibadiya, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wawe wanasema mambo mazuri. Kwa sababu gani? Inna shaitana yanzaghu bainahum, kwa sababu shaitani anawachonganisha baina yao kwa kauli ambazo wanazizungumza. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubinan, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi kabisa. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna, na waambieni watu maneno mazuri. Zungumzeni na watu maneno yaliyokuwa mazuri, msizungumze maneno ya hovyo, maneno ya dhambi yanayomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyaqul khairan, basi aseme maneno ya khairi, au liyasmut, au afunge mdomo wake. Kwa sababu gani? Kufungua mdomo, yatakayetoka pale lazima uyadhibiti. Na wanachuoni wanasema katika kauli, kabla hujaitamka unaimiliki wewe, ikishatoka katika ulimi wako yenyewe ndio inakumiliki wewe. Sasa hivi ni watu wangapi wanajutia maneno yao waliyozungumza, lakini lau wasingeyatoa wangekuwa tayari wameyacontrol, wameyahifadhi ndani ya nafsi zao, lakini wanayajutia kwa sababu yametoka. Anaomba radhi, hazikubaliki. Kwa nini ulisema? Ulikuwa unakusudia nini? Lau angevumilia, angeameza yale maneno, isingetokea tatizo lolote. Kwa hiyo katika mambo yanayoharibu maadili ya mja ni ulimi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh kwamba thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Watu wanaingizwa katika moto wa Jahannam isipokuwa kwa sababu ya ndimi zao zinachuma nini. Tujichunge sana Waislamu na yale ambayo tunayatoa katika ndimi zetu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka misingi imara ya kuchunga hisia zetu tunapokuwa tunataamiliana na watu wengine, na hii ni moja katika ibada zilizokuwa nzuri kabisa zilizofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Allah hafichikani sehemu yoyote utakayokuwa nayo. Mche Mwenyezi Mungu ukiwa tajiri, ukiwa maskini. Mche Mwenyezi Mungu ukiwa na afya, ukiwa mgonjwa. Mche Mwenyezi Mungu ukiwa na watoto, huna watoto. Mche Mwenyezi Mungu katika mazingira yoyote yale. Watbi sayiata alhasana tamhuha, unapofanya madhambi, na lazima ufanye madhambi kwa sababu wewe ni binadamu, kithirisha kufanya mema. Dhambi moja unafanya mema 10, 15, 20. Tamhuha, yale mema uliyofanya yatafuta yale madhambi uliyoyatanguliza. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema.